Kwanza hiyo ya fight bomba kabisa, buti ambayo Said Chino Bulldog atakuwa hapo, na kama ambavyo unamuona yuko na mtaalamu kutoka Afrika Kusini Simpiwe Veteka, moja kati ya bondia mwenye uzoefu mkubwa na mwenye experience na michuano ya kimataifa, na huu ni mchuano wa kimataifa ambao unahusisha nchi mbili, Tanzania dhidi ya Afrika Kusini, na all the way up anatoka huko kwa ajili ya kuja kutupa challenge ama changamoto mpya. Na huyu Saidi ni bondia wa Kitanzania ambaye pia anatokea Mafia Boxing Gym. Na nikukumbusha tu kwamba bondia Veteka amepoteza mapambano matano tu ya kulipwa. Leo kuna vita kwelikweli, Chino Junior Bulldog dhidi ya Simpiwe Veteka, bonge moja la fight ya kimataifa.
Bonge moja ya fight, bonge moja ya ufundi ambao tunatarajia kuuona hapa. Miongoni mwa sifa ambazo Chino anazo, Chino ni bondia ambaye ni mtulivu sana. Natarajia kumuona kwenye hii, kwa jinsi ninavyomjua ni bondia ambaye ni mtulivu sana kwenye maamuzi yake. Ni bondia ambaye katulia, ni bondia ambaye anajua kipi cha kufanya, kipi asifanye. Ni bondia ambaye anajua kucheza na mpinzani wake vizuri. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa strength zake ambazo anazo bondia huyu. Kwa hiyo tarajia kuona upinzani mzuri sana kwa ambao anaenda kuutoa kwa huyu bondia Msauzi. Hata hivyo Wasauzi ni bondia ambao wakija Bongo huwa na perform sana. Kwa hivyo sitegemei kukutana na chochote kidhaifu hapa, kwa sababu wote wana uzani sawa. Wote wana nyota tatu, kila mtu ana nyota tatu hapa. Nafikiri Chino ana tatu, mbili na nusu, bado hana tatu kamili, lakini kama ananiambia ni mbili, lakini uwezo wake ni mkubwa sana. Natarajia kuona upinzani mkubwa akiupeleka hapa, kwa sababu katulia. Kama tunavyomwangalia, raundi ya kwanza ni raundi ambayo mabondia wanasomana, kwa hiyo bado hawajafunguka. Kila mtu anamwangalia jinsi ya kumwingia mwenzake, jinsi ya kumshambulia mwenzake, na hii ndio raundi ya kwanza. Tutegemee raundi ya pili, pengine watu watafunguka, tutajua jinsi wanavyopigana, jinsi wanavyorusha jabu zao, jinsi wanavyorusha rate zao. Pengine raundi ya pili watakifanya kile ambacho tunatarajia kukifanya, tunatarajia kukiona. Yeah.
Vita ya mwisho ya Saidi Chino ilikuwa ni dhidi ya Ndodana Nkube Mafia Arena pale Mbezi Msumi, na akafanikiwa kuweza kushinda. Moja kati ya mechi ilisisimua wengi wapenda masumbwi kwa sababu ilikuwa ni mechi ya nipe nikupe raha nipate, lakini bahati nzuri akaondoka na ushindi.
Yeah.
Leo anacheza tena mechi ya kimataifa hapa dhidi ya South Africa, huyu anaitwa Simpiwe Veteka. Kwa upande wako exposure ambayo anayo Saidi Chino, lakini pia anakutana na bondia ambaye ana uzoefu mkubwa. Hawajaachana sana kwenye mapambano. Chino ana mapambano 21, Simpiwe ana mapambano 30.
End of round number one. Remember that the ongoing bout is
Of course.
Mashabiki hawa wakiendelea kuchagiza machache, wakiwapa hamasa mabondia ambao wapo hapo katika ring. Ni mikono tu ndio ambayo inazungumza. Umeona kimya kingi, na wanasema wahenga kimya kingi kina kishindo ama kina mshindo. Tunangoja kuona mshindo unatokea wapi, ni blue corner ama ni red corner yetu macho na masikio. Fight yenye raundi 10 ambayo inahusisha mabondia mmoja kutoka Tanzania Saidi Chino Bulldog ama Bulldozer dhidi ya bondia Simpiwe Veteka kutoka Afrika Kusini.
Wow.
Kila mmoja ameonyesha uhodari wake, wanaendelea kurushiana ngumi na hakuna hata mmoja ambaye anaonekana kujiwinda zaidi ama kujilinda zaidi.
Yeah. Yeah, of course hakuna anayeonekana kujilinda zaidi kutokana na mchezo wanaocheza wote wawili. Lakini nimeona moment iliyopita hapa Said Chino amepiga combination nzuri, amepiga right hook imefika kwenye target. Japo haikuwa na madhara sana lakini imefika on target. Kwa hiyo kama anaweza akaongeza power kwenye namna ya upigaji wake ili aweze, yani ilete matokeo chanya. Na
Nini ambacho anacho cha extra bondia kutoka Afrika Kusini Simpiwe, pengine ambacho tunaweza kusema hadi hivi sasa ameendelea ku maintain na kuto kuonesha makali kwa Saidi Chino kunasababishwa na hicho kitu?
Ni kama vile ambavyo umesema kimya kingi kina mshindo. Ni kama vile bondia
Simpiwe.
Simpiwe ni kama vile bado anamsoma Chino, ni bado anajiamini, kwa sababu ukimwangalia ni kama vile anajiamini, ana confidence kubwa na tunaiona pale, ni kama vile anamtafutia site, anamtafutia, unaona, anamtafutia jinsi ya kumwingia. Kwa hivyo ni kama vile anajaribu kujua jinsi gani ya kumwingia Chino. Kwa hiyo kikubwa ambacho Chino anatakiwa kuwa nacho ni umakini, mahesabu mengi.
Sina shaka kuhusu hilo kwa sababu namjua ni mtu ambaye katulia sana kwenye mapambano yake. Ni mtu ambaye akili nyingi, utulivu mkubwa. Kwa hiyo sitarajii kumuona akienda enda tu ovyo ovyo, kwa sababu ukimwangalia huyu Simpiwe ni kama vile yuko makini sana na anamtafutia tu. Jinsi mwangalia jinsi anavyomwangalia, anamwangalia kama vile anamsearch, anamsearch, anamtafutia site ya kumwingia. Kwa hiyo awe makini sana, gadi iwe vizuri kwake, kwa sababu kama vile unamwangalia Simpiwe haiki gadi. Hii ni miongoni mwa sifa wa mabondia ambao ni hatari sana. Wao gadi kwao sio kitu. Hiyo mwana jinsi anavyomkatia ringi.
Na haina athari hii kwa sababu endapo ngumi itakuja direct kutoka kwenye uzito wake inaweza ikaja kuleta athari.
Hii ni kutokana anajiamini. Mtu akiwa hivi ni kwamba ana overhead right, yani I mean movement of heads yuko faster. Umeona anavyogeuka? Ukija huku ukirusha jab kageuka hivi. Ukirusha right kaja hivi, kwamba ni mwepesi kwenye kutoka. Anaweza kuingia akatoka. Ushangaa kama vile yuko faster. Unaona?
Imeingia
Kitu ambacho naweza nikasema hapa anabidi afanyie kazi Said Chino ni kama nilichosema mwanzo, mchezo aliocheza Salmini na Kimario ndio inabidi mchezo aucheze Said Chino dhidi ya huyu, I mean, Simpiwe, dhidi ya Simpiwe.
Simpiwe.
Yani amletee usela, acheze ngumi zile za Said Chino tunayemjua sisi, sio huyu anayepanga, kwa sababu akipanga huyu jamaa unaonekana ndo mchezo wake kupanga.
Mbwai mbwai.
Kwa hiyo anavyoendelea kupanga naye hivi anampa nafasi kubwa sana huyu jamaa kuscore. Acheze ule mchezo wake wa kuforce muda wote anashambulia, muda wote anashambulia, muda wote anashambulia. Inaweza ikampa matokeo chanya, lakini hichi anachokifanya ni kumpa opportunity kubwa mpinzani wake ya kuscore. Na ambacho kitu ambacho hatari sana kwake, kama hivyo anavyofanya, anaona yani anamuona Said Chino, anaona apige pakati, apige left hook, apige jab yake. Japo Chino naye anashambulia kama hivyo, lakini sio muda wote utamweka kwenye kamba, eh? Sio muda wote unamweka kwenye kona.
Ndio.
Kuna time tu atapata uhuru wa kutembea.
Ndio.
Sasa akipata uhuru wa kutembea ndipo anapata uhuru wa kupiga. Kwa hiyo Chino yani kama ningekuwa kwenye kona yake ningemshauri aongeze spidi ya mikono na acheze ile formula yake ya ndani muda wote.
Ndio.
Yani gadi anafunga gadi, anaingia ndani muda wote, anamsumbua, yani ampe usumbufu, amvurugie mipango.
Simpiwe halindi, haoneshi kujilinda hasa usoni.
Yani Simpiwe sio kwamba hajilindi, ila ni wale watu ambao wana uzoefu wa gadi ya macho. Yani ana uwezo wa kuona ngumi, na hii inatokana sana kucheza sana sparring. Ukicheza sana sparring ngumi unakuwa huziogopi, yani ufumbi macho unaziona. Ndicho kinachoendelea kwa upande wa Simpiwe.
Ndio. Simpiwe moja kati ya bondia hodari kweli kweli, moja kati ya bondia kutoka Afrika Kusini mwenye uzoefu aina yake, ameshashinda michezo 18 kwa njia ya KO knockout, lakini pia amepoteza michezo mitano tu, na nikukumbushe pia hana sare hata moja. Hii inakupa jibu sahihi. Lakini kwa upande wa Chino michezo 21 akishinda michezo 15 na akishinda michezo 21, 15 ikiwa KO, lakini akipoteza michezo 12, mitatu akipigwa KO, ana sare mbili. Said Chino Bulldozer ama Bulldog. Game on inaendelea bado, Simpiwe anaendelea kuonesha umaridadi na ushujaa wake na kumwambia mkongwe atabaki kuwa mkongwe, na aliwahi kuijua njia, siku zote ataijua tu njia.
Naam, of course Simpiwe anatumia uzoefu. Anaonekana hata ule utulivu wake kwenye ring. Yaani ni mtu wa mahesabu mingi. Kwa hiyo Chino asipokuwa makini anaweza akapata loss yeye. Kwa hiyo atulie, afocus na mchezaji anayocheza naye, lakini pia awe sharp zaidi ili kumharibia mipango yake Simpiwe.
Awe sharp ili kumharibia mpango yake. Raundi ya mechi tamu, Said Chino dhidi ya Simpiwe Veteka kutoka Afrika Kusini, ni Tanzania dhidi ya Afrika Kusini. Mara ya mwisho Said Chino alikutana na bondia ambaye kwa namna yake pia alimuonesha undava, tunaweza kusema kwamba niko fiti kweli kweli. Na leo pia anakutana na bondia namna ile ile, yale ambayo aliyafanya tarehe 14 mwezi wa 6, anapaswa kukiongeza nini kuhakikisha anapata ushindi mapema sana.
Wow. Of course kama hichi anachokifanya sasa hivi, acheze ndani. Yaani acheze ndani, asimpe nafasi ya kujidai Simpiwe. Acheze ndani muda wote, apige combination nyingi ili mradi amvurugie mipango yake huyu Simpiwe. Lakini akisema kupanga, huyu jamaa anaonekana ndo mchezo wake na ana enjoy kama unavyomuona, ana enjoy kucheza mchezo huu. Kwa hiyo Chino asifuate mchezo wake, Chino aforce, Chino aingie ndani.
Aingie ndani muda wote, hiyo inaweza ikamsababisha akaweza kuskona akavuruga mipango ya Simpiwe kama kile nilivyosema raundi iliyopita.
Ameanza kutupa jemu sasa.
Namna hiyo, wow.
Ameanza kutupa.
Simpiwe anaonekana ni mwenye kujiamini sana kwamba unanipiga lakini bado
Niko physically fit.
physically fit na nina mipango yangu. Kwa hiyo hicho kitu Chino akiangalie sana. Bondia wa hivi anakuwa sio rahisi kumpiga kwa sababu anajiamini, anaamini uwezo wake. Chino ajiulize mara mbili, kwa nini huyu jamaa anajiamini hivi? Namna hiyo.
Kutumia nguvu kwenye kupunch
Kama atacheza hivi, ataingia ndani, atumie punch na acheze, yani achangamke, amletee usela ule kusema kwamba nakupiga piga nikupige. Huyu jamaa hawezi kusurvive hata raundi ya 6. Kwa mimi lakini ninavyoona.
kwa yeye, lakini anavyoona huyo ni Leila Macho, pia ni bondia, kwa hiyo anachokizungumza kina sawiji na kinaleta utondoto kwa kile ambacho tunakizungumza hapa. Hivyo ndivyo ambavyo fight inaendelea. Said Chino kiasi fulani amebadilika hivi.
Ndio amebadilika kama ambavyo amesema Leila, ni kwamba ili alitawala ili pambano lazima simpe nafasi, asimwachie akajitawala Simpiwe, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye katulia sana, na miongoni mwa silaha yake ambayo unaiona hapa ni mtu ambaye anatumia left shoot ambayo anaianzia kwenye tumbo anapandisha nayo juu. Kwa hiyo hii inaweza ikamfanya akajikuta anashtukizia jambo ambayo ni ngumu sana kuhimili, kwa sababu siku zote left shoot ambayo inaanzia tumboni inakuja mpaka kwenye kidevu, na kidevu ndio sehemu mbaya sana kwa bondia, pengine inaweza kumfanya akalala chini. Kwa hiyo umakini ni kitu ambacho kinatakiwa kwake, kwa sababu ndiye huyu ni mtu ambaye katulia sana. Mwangalie jinsi anavyomwangalia, anamsoma, anamsoma alafu anamtafutia site. Mwangalie jinsi ni mzuri sana kwenye kutoka, ni mzuri sana kwenye kukwepa, ni mzuri kwenye kila kitu, kitu ambacho
Raundi ya 4 hiyo,
kwenye bato. Yes.
jinsi ya kujilinda kwenye bato. Bado tunaendelea na raundi, ni raundi ya 5 ambayo imeonyesha hapo mtazamaji wa Mafia Online TV, na kukumbusha pia kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Comment yako ni muhimu kweli kweli kwetu sisi kwa ajili ya kuweza kutupa feedback iliyo bora kabisa. Kipi kinakosekana, kipi kiongezwe, itakuwa poa zaidi tukipata comment za namna hiyo. Mtazamaji wa Mafia Online TV ambaye anatufuatilia hivi sasa mubashara kabisa moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu. Fight hiyo ni itakiwa ni fight ya 14 kwa zile ambazo zimechezwa, huku ikiwa fight moja ya Habibu Pengo na Jafet Helman kughairishwa kutokana na Habibu Pengo kula nyoya. Ni Said Chino dhidi ya mtaalamu Simpiwe Veteka kutoka Afrika Kusini. Bulldozer ana kazi ya ziada.
Kazini kwake kuna kazi, ni kama vile ameanza kuamka sasa, anahisi njia sahihi ya kumfanya kumfungua mpinzani wake ni combination. Namuona sasa anapiga combination nzuri, anaanza jab yake, jab yake inaenda vizuri, anamalizia ana count na right yake. Kwa hiyo nahisi hii ndio njia nzuri ya kumfungua huyu mpinzani ambaye muda mwingi amekuwa akimsoma. Sijajua kuna kitu gani ambacho anakiandaa, ni kama vile anamweka kwenye mtego, lakini kitu ambacho natamani akifanye kwa Chino ni utulivu tu na mahesabu mingi, kwa sababu yeye ni mzoefu, sina shaka na hili. Kwa hiyo kikubwa ambacho natakiwa na natamani akifanya na nitaendelea kukisema ni kwamba combination yake ndio itamfanya huyu jamaa aendelee kupokea mashambulizi yake, kwa sababu ni kama vile ni mwepesi sana kwenye kutoka. Hebu mwangalie, ni kama vile hawazi, ni kama vile anahisi kama vile punch hazimpati au anahisi kama vile punch za Chino ni rahisi sana, lakini sivyo. Ni mtu ambaye anamtafutia mtego, anatafuta jinsi ya kumuingia. Angalia jab zinavyoingia, angalia jab, angalia jab, angalia jab yake. Kwa hivyo unaona kabisa hapa kuna kama mtego fulani anautafuta. Yes, jamani mtulivu sana Simpiwe, ni mtulivu sana.
Jamani, mtulivu sana, lakini anaendelea kuonesha mabavu, lakini uzoefu mkubwa alionao, energy anayo ya kutosha bondia Simpiwe.
Ya Simpiwe ana enjoy. Ana enjoy jinsi anavyocheza. Yaani ni kitu nilichokisema mwanzo. Wanacheza mchezo mzuri, wanaonyesha mchezo mzuri, lakini Chino hii fight kama angecheza kwa kuchangamka, kama angecheza kwa kuforce ndani, ingemlostisha kwa kiasi kikubwa sana Simpiwe. Simpiwe angekosa maamuzi kwa kiasi kikubwa sana kama angeweza kucheza mchezo ambao alicheza Salmini Said Chino.
Wewe unahisi ni kwa nini hasa unatamani Said Chino aweze kucheza mchezo ambao alicheza Salmini?
Kuna kitu nakiona bondia yoyote
Out kwa second, wote wamekwenda nje. Sasa ni vita ya watu wawili tu. Vita ya watu wawili tu hapa ambao tunaiona mtaalamu Said Chino Bulldozer Bulldog akiwa
ya kile kitu nilichokuwa nakisema ni hiki hapa. Kama ataenda hivi Said Chino kuingia ndani muda wote, kama hivyo anafanya hivyo, anapiga anaingia ndani muda wote, ana force, anachangamka, huyu jamaa atamvurugia mahesabu.
ndio kama kile ambacho amekizungumza nimeona hapo, amekuwa ni mtaalamu sana wa kulinda kwa kutumia macho na kuna ngumi ambazo anaziona zinapokuja, na umeona akiwa anajibu mashambulizi Said Chino amekuwa hawezi kuzilinda zile ngumi ambazo zinakuja pasi na taarifa, nasema surprise punches ambazo anapokea kama ambavyo unaona hapo.
Yeah. Yeah. Naam. Naam. Yani inabidi yani hii speed alokuja nayo yake, unaona? Hii speed alokuja nayo sasa hivi, kama ataendelea nayo vipi, lazima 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 atatawala mchezo wote. Haitakuwa tena ile kucheza yani hataweza kumpa tena nafasi ya kujiachia Simphiwe, sababu Simphiwe anapenda, yani anataka kucheza ule mchezo wa mahesabu kwamba piga combination zako na mimi nipige za kwangu. Sasa ule mchezo wa vile unaonekana yeye ndio mchezo wake. Sasa ili amvurugie inabidi aforce muda wote ndani, muda wote punch, acheze punch ili aweze kumvurugia mahesabu yake.
Ndio. Wakikuuliza nini waambie The One, usiku bora kweli kweli wa tarehe 10 mwezi wa 8. Hapa ndipo ambapo tunaona kweli concept ya kuitwa The One inamaanishwa hapa, na hawa ambao unaona ndio hao wanaume wanashambuliana mithili ya simba na chui,
Wanaume wawili wako hapa. Ni kama vile Simphiwe hana haraka na pambano. Ni kama vile anajua mimi nitashinda ile pambano, ndio jinsi unavyomuona. Anatogea kidogo, ana move kidogo, ana round kidogo, anatafuta site, ana score. Ana move kidogo, ana round kidogo, anatafuta site, ana score. Kwa hiyo ili uweze kumdhibiti kama ambavyo amesema Laila, ni kutompa nafasi, usimwache akafeel comfortable kwenye kucheza style yake ile. Kwa hiyo Said Chino lazima atumie left right left right left right combination nzuri, yaani awe na speed, speed yake lazima iwe kubwa. Hii itamfanya kumnyima uhuru Simphiwe asicheze ule mchezo ambao yeye ndio style yake ya kucheza, yeye ya kuscore. Anatembea kidogo, anakuangalia, ana score moja, anaondoka. Anatembea kidogo, anakuangalia, anatumia jab, anaondoka. Ana score kidogo, anatumia right, anaondoka. Hii ni mbaya kwa sababu atakuwa anakaribisha mashambulizi ambayo anaweza kadhani kama hayana faida, lakini ni faida kwa sababu ngumi ambazo zina jab ambazo zinaingia kwa Chino ni zile ambazo zinaenda usoni na ni ngumi ambazo ni pointi sana kwa majaji. Yes.
Hana muonekano wa kiboxing. Hana muonekano wa kiboxing kabisa. Kwa hiyo unaweza ukamdharau ukasema huyu mnene anaweza nikampiga, huyu hana muonekano, yani yule kama wa kukata mwili umekata nini wa kimazoezi Anthony Joshua.
sio mwili wa mazoezi.
Ya ukamdharau, lakini angalia maajabu anayofanya Anthony Joshua. Ndio kitu kinachoendelea kwa Simphiwe. Kwa hiyo Simphiwe si bondia wa kumbeza, ana mahesabu mengi sana, anatumia ukongwe wake kwenye ring. Kwa hiyo Chino inabidi atumie akili ya ziada ili kumpiga bondia kama huyu.
Ndio Chino inabidi atumie akili ya ziada kumpiga bondia huyu, na hivi ambacho tunakiona, yes, amekuwa akitupa ngumi ambazo zinakuwa zinamfikia Chino directly. Nini ambacho anapaswa kukifanya Chino, kwa sababu ngumi ambazo anarusha Simphiwe zimekuwa zikimfikia moja kwa moja, hazitaleta madhara kumdhoofisha kwenye nguvu.
Of course ni head movement. Aongeze head movement yake, yani kichwa kicheze muda wote ili Simphiwe asipate nafasi ya kupiga kama hivyo anavyofanya, yani anapiga counter zake na zinafika kwenye kichwa. Aweke gadi, ajilinde, pia head movement yake ifanye kazi muda wote, lakini pia aongeze ushapu Chino, aongeze ushapu wa kumforce, yani aforce kuingia ndani, amvurugie mahesabu. Ataumudu mchezo huu. Kama atafanya hivyo atamudu mchezo huu, lakini akienda kwa mahesabu haya anaoenda nayo inaweza ikampa changamoto, kwa sababu ndio mchezo wa Simphiwe anaotaka acheze.
Ndio mchezo Simphiwe anaotaka acheze. Wewe unaonaje hadi hivi sasa?
Ambacho nimekiona chingine kwa Simphiwe, ana left and right Shoot ambazo zinakuwa ni surprise kwamba hategemei kuzipata Chino, anajikuta tu kuna ngumi imekuja tumboni, kuna ngumi imekuja upande wa kushoto, kuna ngumi imekuja upande wa kulia. Surprise ni kwamba anajisahau sana. Kuna muda ana focus na juu, mtu anakuja ana score chini kwenye tumbo lake, na ngumi ya kwenye tumbo inakuwa inakunyima nguvu, inakunyima pumzi, unajikuta umekata upepo. Kwa hiyo umakini ndio kila kitu. Awe na spidi kubwa kwenye kupambana, aongeze jab, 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 right ziwe kwa wingi, jab right ziwe kwa wingi. Hizi zitamfanya Simpiwe asitulie, zitamfanya Simpiwe na yeye asumbuke kwenye kumtafuta. Unajua kwenye fight ukiwa unapiga jab nyingi, right nyingi, unamfanya mpinzani asitulie, awe ana hustle, awe anasumbuka kwenye kukutafuta wewe, na ndicho ambacho anatakiwa akifanye Said Chino. Lakini naona kama Said Chino anakifanya hichi, lakini kwa uchache sana, ambapo inamfanya Simpiwe azidi kudominate this fight. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kifanye Said Chino ni kumpa nafasi. Umeona sasa anambania ringi, anambania ringi, anambania ringi, na hii ni kutokana anampa nafasi ya kupigana.
End of round number 7.
Raundi ya 7
Tayari amescore kiasi kikubwa kwenye scoring.
tayari amescore kiasi kikubwa kweli kweli. Leo zitazungumza tu gloves, wala hatuna maneno mengi. Naona amekuja kwa ajili ya kushambulia zaidi bondia Simpiwe Vetyeka. Sasa hivi sasa anatupa ngumi na anamfuata Saidi kwamba mbwai na iwe mbwai kwa raundi ambazo zimesalia, chochote na kiwe.
Yeah, of course, anaona chochote na kiwe, lakini pia ana gadi nzuri ya macho. Anaona ngumi. Anaona ngumi kama hivyo anavyopiga jabu yake Chino, anakuwa anaiblock, anaiona. Yaani anaicounter ile jabu yake anayopiga Chino, anaicounter, anairudisha ya kwake. Kwa hiyo kama yani ni ushapu, mimi nafikiri ni ushapu. Chino asipige ngumi moja moja, aunge ngumi. Yaani angekuwa anaunga ngumi, huyu jamaa asingepata uhuru wa kucheza kama anavyocheza hapo sasa hivi. Kwa hiyo kinachompasa afanye Chino ni kuunga ngumi. Kama hivyo jabu zake anavyoingia nazo jabu jabu, inabidi aunge. Ya kama hiyo imeingia. Hiyo left hook imefika kwenye target. Kwa hiyo cha kufanya achangamke kuunga ngumi. Yaani jabu yake ni nzuri, iko active muda wote, iko sharp, lakini aunge ngumi. Aunge ngumi, yani aunge ngumi na aingie ndani. Asitoke, asikimbie nyuma kama hivyo anavyofanya. Anampa uhuru wa kucheza Simpiwe.
Kwa nini Chino hajaonekana kuchangamka?
Nafikiri kutokana na namna alivyotrainiwa, kwa sababu mabondia tunabadilika kutokana na namna unavyotrainiwa. Sijajua yeye kaona nini kwa mpinzani wake mpaka akaamua kucheza hivi, au kona yake imeona nini mpaka akaamua kucheza hivi. Sio mchezo mbaya, hachezi mchezo mbaya. Of course ana score, lakini kama kwa mimi ninavyoona, kama angeongeza ushapu kidogo huenda ingemsumbua sana huyu jamaa, kwa sababu anakuja tu, yani kana kwamba ngumi za Chino anazopiga hazimdhuru.
Ndio.
Naam.
Bin Adili, hapo tutazame raundi ambazo zimesalia. Matumaini ya Watanzania kwa Said Chino ni yapi hasa?
Mpaka hapa naweza kusema ni 50-50 kwa sababu Chino sio kwamba hajascore, amescore na Simpiwe amescore pia. Kwa hiyo hapa naona ni 50-50. Kikubwa ambacho kinatakiwa kitokee ni kuongeza tu ushapu, spidi, asimpe nafasi kama ambavyo tunaendelea kusema na tutasema, kwa sababu Chino ni mtulivu. Kwa hiyo akiwa mtulivu akiongeza na spidi hii itamfanya ascore zaidi, lakini si kumfanya hivi. Akifanya hivi ambavyo anafanya, anamruhusu mpinzani wake kumsogelea na kumzidi kwenye score, kwa sababu yeye ni mzuri kwenye kuscore, ni mzuri kwenye kuingiza jab zake, na miongoni mwa silaha yake kubwa ni ile jab. Muona jab, jab na right, anakupisha na jab, anakupa right yake. Kwa hiyo ni kutomruhusu, akimruhusu anapokea jab ambayo huwa inamtisha sana.
End of round number 8. Pambano yanaendelea, ni pambano kati
Raundi ya 8 na sasa ni raundi ya 9 ambayo inakwenda
pambano na katika kona ya blue. Kumbuka kwamba pambano hili
kutupa burudani ikiwa imesalia raundi moja.
Maana jab
Hiyo inaashiria nini? Sio foul.
mgeni wake maalum wa mwisho akiwa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni, akiwepo mwenyekiti, katibu pamoja na mwenezi.
ile ni jab, lakini kama ni nyuma ni foul, lakini kama imepiga kwenye mashavu is not a foul, lakini Kama ile punch imepiga kwenye mashavu hapa, sio faulu.
Mwenyekiti wengine ambao tupo nao pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mitaa Idrisa, mtaa wa Mwinyi Mkuu, mtaa wa Makumbusho, mtaa wa Matambani na wote hawa wamejumuika wakiwa na wageni wao.
Faulu ni kupiga nyuma ya kitogo huku. Na sifikiri kama ile nyuma ya kitogo. Yeah, na ni moja ya big score ambayo kaipata pale. Na ile inatokana nini?
Vile vile usiku huu tunao uwepo wa Pendo Mohamed, Mr.
Inatokana na vile ambavyo anamruhusu anaingia ndani, anamchambua, anachagua pa kumpiga, anachagua pa kumwangalia, anamsearch, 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 anaingiza jab, anamsearch, anamsearch, anaingiza right.
Mrs. Makupa, bila kusahau Tausi Haruna na Zita. Seconds out of the ring, seconds out of the ring. We're going to round number 9.
Kwa hiyo kile sio kizuri kwa sababu kinamfanya anapoteza score. Score anazidiwa kwenye score.
Raundi ya 9, Pendo Njau, mwamuzi wa mchezo akisema box. Endeleeni kuzichapa hapo, mtuoneshe maujuzi na maudambudambwi ya mchezo wa masumbwi. Said Chino amekuja kwa kasi nyingine, pengine akitamani kuweza kumaliza mchezo, lakini si kirahisi kwa namna hiyo kutokana na ubora ambao yuko nao mpinzani wake Simpiwe Veteke.
Of course Simpiwe ni mchezaji mzuri. Mpaka raundi hii hapa alipofikia anaonyesha umahiri wake zaidi katika mchezo wa boxing. Ameonyesha ukongwe wake, namna gani ameimprove au namna gani ana experience na huu mchezo kupitia raundi au mapambano mengi aliyocheza. Mapambano 30 si machache. Si machache katika boxing. Kwa sisi tunaocheza boxing tunaelewa. Kwa hiyo Chino ana kibarua kizito kumpiga. Ana kibarua kizito. Of course ana score, anapiga ngumi vizuri, anapiga combination leo Chino, lakini azidi kuongeza spidi, azidi kuongeza ushapu ili aendelee kumpa changamoto kama hivi anavyompa changamoto bondia Simpiwe. Na of course kama mimi ningekuwa kwenye kona ya Chino, japo huyu jamaa ana gadi ya macho, lakini ningetumia opportunity hiyo kupiga sana left hook zangu. Yaani ningemwambia kwamba piga left hook ili ziweze kumletea madhara kwa namna moja au nyingine. Kama akipiga left hook zikifika kama mbili tatu, lazima huyu jamaa atapandisha gadi. Lazima atapandisha gadi. Japo ana gadi ya kuona, kinachohitajika ni usharp. Usharp na kuwa yani muda wote ana force. Yani kama Chino angeongeza tu usharp kiduchu tu, yani usharp kiduchu na akaforce, angemmiliki kwa kiasi kikubwa sana Simpiwe.
Na kitu kingine ambacho nakiona ni kwamba Chino kama atajitahidi kupiga jab, kupiga combination jab, yani akitulia na jab tu atakuwa anamweka pembeni sana Simpiwe, kwa sababu Simpiwe anaonekana hana guard. Kwa hiyo kama atapiga jab nyingi, jab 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 right, jab jab right, hizi zitamfanya akae mbali naye, kwa sababu yeye hatumii guard au ataka guard kama yeye atafanya. Akifanya hivyo atakuwa atamfanya yeye guard au atamfanya amweke mbali na yeye, na hii itamfanya yeye atumie advantage, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni kimo ni sawa. Kwa hiyo hata mkono wake ni mrefu unafikia. Kwa hiyo hii itamnyima. Unajua mpinzani ukimweka mbali mpinzani na kufanya wewe uone sight, uone sehemu ya kumpiga, uone mbinu ya kumwingia. Kwa lakini akiwa karibu yako unakaribisha mashambulizi mbele yako. Kwa hiyo atumie sana jab, jab yake isilale, jab isilale, right isilale. Hii ndo silaha ambayo ni nzuri kutumia. Jabu isilale, right isilale. Natamani nione hichi kitu kikifanya Chino, kwa sababu mpinzani wake ni bora sana.
End of round number 9.
Iongezeke kwa sababu yeye ndo yuko chini kwenye score.
Spidi kwake ongezeke, raundi ya mwisho, raundi ambayo itamtengua na kumteua nani ni bingwa, nani si bingwa, au kama kuna matokeo ya sare basi kila kitu kitafahamika hapo. Nikwambie ni mtanange mkali kweli kweli, mtanange ambao pengine unaweza ukatukaribishia main card ya leo ambao ni Ibrahim Mafia Kiranja, nahodha wa gym ya Mafia, akicheza na Mtailandi Prasitsak Faprom ambaye ni bondia kama huyu ambaye unamuona hapa Simpiwe Veteka. Ana exposure, ana experience na uzoefu mkubwa kweli kweli katika mchezo huu wa masumbwi. Hii ni Mafia Arena hapa Magomeni Sokoni, Dar es Salaam. Ni usiku wa The One 10/8/2024, lakini hivi sasa tunavyozungumza nikukumbushe ni tarehe 11 kwa sababu usiku hubadilika pale ifikapo ama itimiapo saa 6 kamili. Kwa hiyo sasa hivi ni saa 6, ni saa 9 kumradhi, ambayo inatuambia leo ni tarehe 11. Hawa wanapambana siku ya pili baada ya ile siku husika ya tarehe 10.
Yeah, wanapambana siku ya pili of course. Yaani raundi hii namuona Chino amechangamka, Ameongeza spidi, spidi ya combination zake imevuka hatua mbili au unaweza nikasema tatu ya zile spidi za raundi zilizopita. Kama angecheza hivi kama Gugani kuanzia zile raundi nyingine, tungekuwa tunasema mengine, angezidi kumiliki mchezo zaidi ya hapa anapocheza. Kwa hiyo mchezo mzuri, mchezo ni mzuri, mabondia wamefanya mazoezi, mabondia wako fiti, hakuna yeyote anayeonyesha unyonge mpaka dakika hii. Hii ni raundi ya mwisho, raundi ya lala salama. Kila mtu anahitaji kuscore, kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo tuone jinsi raundi inavyoenda itakuwaje, nani ataibuka mshindi.
Mikono mirefu inampa faida bondia Simpiwe.
Siwezi kusema mikono mirefu inampa faida, pengine kwa sababu ni mtu ambaye mimi nahisi ni target, ni mtu ambaye ana target. On target zake ziko faster na ziko zina ubora ni 100%. Yaani ukimwona Simpia ametoa ngumi unajua inafika mahala pake ambapo anataka ifike. Na hiyo ndo moja ya silaha yake kubwa, ni mtu ambaye ana target, yani ana shabaha sana kwenye kulenga ngumi. Mwangalie jinsi anavyotulia, anakusachi anakusachi alafu anakulenga, anashuti. Kwa hiyo huenda lipambano likawa draw kwa sababu kila mtu amescore kwa vile ambavyo ni amejitahidi kufanya hivyo. Kwa hivyo angalia jinsi anavyoscore. Kama vile wanapokezana, kama vile wanapokezana. Nimeona amemshika sasa. Ni kama vile kila ambacho anatakiwa akifanye Chino anakifanya sasa. Combination yake ni nzuri sasa. Jabu ilali, hecha ilali. Kwa hivyo naona
Mwisho wa pambano scored 99 to 81. Judge number 2, Judge Ali Champion, scored 99 to 81. Judge number 3, Judge Hussein Prazi, scored 98 to 82. Hence, your winner by unanimous decision coming from the red corner, Said Chino.